Sasa tumefika nyumbani huku, wazee tena wananiambia sasa kwamba hizo hela ukizichukua uende ukalipe ile nyumba milioni 60 kesho, serikali itakufuatilia kwamba umezipata wapi hizo hela, na ambapo wewe una hali ya chini umewezaje kununua hiyo nyumba milioni 60? Huoni kuwa kwamba serikali itakufuatilia na itakukamata? Kwa hiyo cha kufanya ili kwamba mambo yako unusurike na waone kuwa kwamba kweli eneo lako limeenda na umeenda kununua kitu kule. Wakaniambia cha kwanza uza lile eneo haraka, halafu na zile hela sisi tutakuongezea. Ukipata milioni 10 hata ile na nyumba ukiamua uza upate milioni 10, sisi tutakuongezea hizo. Halafu sasa watu ndio watajua sasa kuwa kwamba kweli mtu ameuza eneo lake pale ameenda kununua nyumba hii. Lakini kwa sasa hivi ukichukua milioni 60 ukawapelekea watu, ni kwamba watu lazima watakuhoji kwamba milioni 60 umezitoa wapi. Ikawa ni changamoto tena kwangu na mke wangu. Akasema sasa tufanyeje? Masai nikampigia simu nikamwambia, bwana, mbona naona kama kuna usumbufu? Mliniambia hela zote hizo nimezituma. Leo tena imekuwaje tena kuwa kwamba niuze eneo langu ambao eneo limeshindikana, kila wateja nawaleta wanakataa, wanasema mara bondeni mara sijui kumbe. Kumbe ule ni mpango wa Mungu tu alikuwa amenitetea. Niliwaleta mpaka majenga uza huku. Wakaja wakaangalia eneo, wakasema kuwa kwamba hili eneo tutalichukua. Lakini wakitoka pale wanaenda G. Halafu kukaonekana na mtandao mwingine sasa. Nazungumza hili kwa sababu kwamba kumbe shetani ana mtandao mkubwa. Wakaanza kuniletea wateja kutoka kwao, kwamba wanawaonyesha moja kwa moja kuwa kwamba kuna nyumba mahali fulani, nendeni hivi, lakini wenyewe wananiambia tu kwa kwamba kuna wateja watakuja hapo. Kumbe wameshawasiliana wenyewe. Sasa ile simu yangu nikizima, nilikuwa na line mbili, Airtel na Tigo. Sasa ile Tigo nilikuwa sijawapigia. Sasa Airtel ndio walikuwa naifahamu, nikawa natumia Tigo. Sasa huyu mteja nikaona kuwa kwamba ngoja niwe naongea na mteja namba ya Tigo. Lakini huyu mteja akaja siku hiyo akaangalia eneo, akasema ngoja kesho nitamleta mama fulani. Lakini wakati anakuja huku, ile namba ya Tigo akawa amenipigia. Wakasema tunajua kuwa kwamba kuna watu hapo leo wanakuja, alafu namba yako ndio hii. Nikazima simu nikasema hawa jamaa wamejua hii namba nani kawapatia? Mama nikamwambia aisee, hapa naona kama kuna mtandao. Hapo sasa tumeshaanza kuona kuwa kwamba hapa tunataka sasa kuliwa na tunataka kulizwa, kwamba tupoteze kila kitu hapa. Basi mimi nikawa nimeondoka tena nikaenda kwenye eneo langu kule Kibamba. Sasa lakini mawasiliano, huyu bwana akinipigia simu kwamba namleta mteja fulani, mama fulani, nikamwambia nenda pale nyumbani ukamuonyeshe. Yule bwana akamleta yule mama akamuonyesha hapa. Lakini kila mazungumzo tunayoyafikia hawa jamaa wanapata taarifa ya kwamba mbona yule mteja kaja pale nyumbani ikawa hivi na hivi. Nikamwambia mama, hapa naona kama kuna mtandao mkubwa hapa. Sasa nikaanza kuwa nazima simu yangu kabisa toka asubuhi mpaka jioni. Sasa tukaona kabisa kuwa kwamba hapa sasa imefikia mahali ambapo ni tofauti kabisa. Sasa tumetuma zile fedha, lakini bado wanatuambia tena kuwa kwamba tuuze lile eneo. Ndio hapo mkataba na wale jamaa tukaanza kuachana nao hivyo sasa. Sasa tukaanza kuwaza. Mke wangu akalia sana, akaniambia kuwa kwamba tumeingia kwenye mikono ya shetani pasipo kujua, na sasa tutaishi wapi? Tunakumbuka kwamba siku moja rafiki yangu nikamwambia kabisa kuwa kwamba nenda kanichukulia milioni 2 benki. Akasema mimi sina hela, lakini ngoja niende kwa rafiki yangu. Tena nikampigia, yuko Zakhem. Anasema nimepanga foleni nichukue zile hela milioni 2. Ghafla akaniambia kuwa kwamba mimi naona tu tutasumbuana. Yule bwana akaondoka. Sasa tunaona kwamba ni mkono wa Mungu alivyonipigania. Kwa hiyo mtu anaposikiliza ushuhuda huu, yani aone ya kwamba mtandao wa shetani huko mkubwa namna gani. Yule bwana alirudi akaniambia kwa kwamba bwana, hayo mambo mengine tuyaache tu. Hiyo nyumba naweza ukachukua hizo hela uende usizirudishe. Nikamwambia hizi hela bwana, mimi kesho nakurudishia. Yule bwana akawa amesita, akasema tena namba akawa na simu yake akawa nazima. Nilimtafuta siku mbili hapatikani, nikaona basi. Kwa hiyo sasa marafiki na majirani niliokuwa nikiwafuata nikiwaambia kuwa kwamba naomba bwana mnipatie fedha, kuna baba yangu anaumwa sana, waliokuwa wananichangia 100,000 laki ngapi, kumbe ni uongo. Nimeingia kwenye mikono ya shetani na nikitumainia kwamba nitakayo mtayapata mafanikio, Kumbe mafanikio hayapo. Sasa baada ya hapo sasa nikaanza kuona Mungu ameanza kunionyesha baada ya jingine. Sasa mke wangu nikamwambia kwamba sasa hapa tumedanganywa. Sasa na kudanganywa, hebu turudi kwa Mungu sasa. Nini hiki kimetutokea? Ndio wazo hilo likaanza kuja sasa, baada ya kuona sasa kuwa kwamba kila tunachokituma hakiwezekani, kila tunachowatumia hakiwezekani. Kesho yake huyu bwana akanipigia simu masaa tuliyofikia, akaniuliza bwana vipi? Nikamwambia bwana mambo yameingiliana. Yule bwana alinipigia simu sana, nikawa nazima simu, nikiwasha tu ananipigia simu mwenye nyumba. Baadaye nikamwambia kwamba bwana, unajua ile nyumba nilikuwa sinunui mimi. Ile nyumba kuna kaka yangu yuko kule Kahama, yuko kwenye machimbo, yeye anauza dhahabu. Kwa hiyo sasa sijui na yeye kimemtokea nini. Leo asubuhi nimeongea naye ananiambia kwa kwamba mimi siwezi tena kununua nyumba. Na jana nimeongea naye wakati tunaitafuta nyumba na niambia kwamba hela ipo, mimi nakurushia muda wote, iko benki. Sasa sijui kilichompata mpaka sasa hivi hela hiyo hajanitumia. Sikitika, akasema kwamba basi ngoja tuendelee kumsubiria. Yule bwana alinipigia simu kutwa nzima, mara nazima, mara nafanya hiki, hawa nao wananisumbua, nikiwasha tu simu tayari wameshanipigia. Tena naongea na wale wazee, wananiita kwa sauti nzuri, mjukuu wetu umefikia wapi? Tunaomba hizo hela, tafuta hiyo milioni 2 uchukue hela zako, sanduku limo ndani. Sasa hapo sasa nikawa nimekosa matumaini sasa. Hapo sasa naenda mwezi wa tatu. Matumaini hapo sasa yameshatoka kwao sasa. Imekuwa mle ndani tunalia tu na mke wangu tunajiuliza, nini hiki kimetutokea? Kwanza hela yetu hela ya kanisa walioniwekea imeenda. Hela ya ile harusi ya mwanangu imeenda. Sasa tumebaki na majonzi na madeni mengine ambayo tuliyokuwa tukiyakopa. Sasa tukawa tumeachwa hivyo. Ikawa ni majuto kwetu sasa kwamba tumemwacha Mungu kwa sababu tu ya tamaa ambazo za ulimwengu huu. Mungu amesema, Yesu anasema kwamba jipeni moyo kwa vile ziki iko mbele yenu. Sasa tumemwacha Mungu, sasa tumekimbia kwenye mikono ya shetani. Tumekiona kilichotutokea baada ya kumwacha Mungu. Tukasoma mafungu kwenye Biblia kwamba wana wa Israeli walipomwacha Mungu, aliwaacha mikononi mwa Wafilisti miaka 40 wanapigwa usiku na mchana, lakini baada walipoachana dhambi, Mungu akawarudia tena wakawa mikononi mwake. Sasa na sisi tumemwacha Mungu, tulimwacha kwa taratibu hizo, tukipewa matumaini kabisa kwamba mtapata magari, na mpaka nilienda pale Manzese pale nikayakuta magari makubwa kwenye yadi mle, gari moja naambiwa milioni 60 kama hizi za Magufuli nyeusi hivi, gari moja naambiwa kwa kwamba milioni 13, na nikawahakikishia kabisa kwa kwamba mimi kesho nakuja kununua hii gari ya milioni 60 ambapo ni gari ya familia, ni ya kutembelea, kwa sababu tu nilikuwa nimepewa vitu vikubwa ya kwamba ukipata gari ukawa na mafanikio. Maviwanja niliyatafuta huko, madalali nikaweka, watu wakatafuta viwanja tena viko mahali vizuri kwa ajili ya kumjengea Mungu kazi. Kumbe niko kwenye mafanikio ambayo ni hewa ya shetani. Matokeo yake nimejiingiza kwenye mikono ya shetani.
Sawa. Mimi pengine pia pamoja na mtazamaji na msikilizaji anayefuatilia tunatamani sana kufahamu kuhusu lile sanduku. Sanduku ilikuwaje mle ndani? Kwa nini mlikuwa hata hamna wazo la kufungua lile sanduku na vitu kama hivyo? Tunatamani mtueleze kuhusu hilo sanduku. Lakini kabla hujatueleza hapo, nimkumbushe tu kwamba mtazamaji na msikilizaji, tunaendelea kufuatilia ushuhuda mzuri kabisa wa mtumishi wa Mungu hapa, Mchungaji Patrick, anatueleza yale ambayo ameyapata baada ya kujiingiza ama kushirikiana na matapeli bila kufahamu, matapeli ambao wanatumia nguvu za giza, lakini pia wanatumia mtandao wa utapeli katika kufanikisha mambo yao. Tuko hapa tunafuatilia ushuhuda huu na ni ushuhuda ambao tumeuanza na bado unaendelea. Ni kuombe tuendelee kufuatilia hapo mpaka pale ambapo tutafika tamati. Nami ambaye nazungumza hapa nikiendelea kumuuliza maswali mtumishi wa Mungu hapa nyuma ya kamera, jina langu ni Jacktan Msafiri. Tafadhali endelea kukaa nasi. Mchungaji, karibu sana uendelee.
Asante. Sasa baada ya hilo sanduku sasa, nilibaki mle ndani wakiwa wameondoka na zile funguo. Na wakasema kwamba kama mtaleta zile milioni 2 ina maana lile sanduku lisiguswe kabisa. Nikaja nikamuuliza Suleiman kwamba lile sanduku je, wakija kulichezea watoto mle itakuwepo? Wakaniambia kwa kwamba tena muambie kabisa asiliguse mtoto yoyote, maana atakapoligusa mtoto siku hiyo hiyo atakufa.
Niliwaza sana, ndio maana tukawa tunaingia na kufunga mlango na kuingia na kufunga mlango. Watoto wanatuuliza maswali lakini tunawaficha. Lile sanduku sasa, baada ya hapo tulipoona kuwa kwamba sasa tumeingia kwenye matapeli, mimi nilienda tena kwenye shughuli zangu pale Kibamba pale, lile sanduku liko mle tena, tumelificha kabisa, tumelifunika na nguo ili kwamba watoto wasione hata wakiingia mle. Mke wangu akaniambia kuwa kwamba kwanza niko kula, akaniambia kuwa kwamba yani mimi sasa hivi sidanganywi tena. Mimi sasa hivi nimemrudia Mungu wangu. Yani nimeingia kwenye mikono ya shetani pasipo kujua. Sasa nimeanza upya mambo yangu ya kiroho. Kwa hiyo sasa wewe kama utaendelea na vitu vyako na wenyewe wewe endelea, lakini mimi sasa hivi sitaki kuona madawa yoyote, sijui sikuwa kwamba sijui weje. Mimi sitaki tena. Wewe kama unaendelea kuongea nao kwa masuala ya mafanikio ya dunia hii, endelea nao, lakini mimi usinihusishe kabisa. Fedha tumepoteza, na hii nyumba tungekuwa tumeiuza, na hili eneo lingekuwa limeshaenda, sijui tungekuwa wapi sasa, tungeishi maisha ya wapi na tungechekwa vipi? Sisi ni watumishi wa Mungu, hivi ilikuwaje? Kwa hiyo lile sanduku sasa, mimi niliporudi nikaomba, nikamwambia Mungu, kama nitaamua kupumzika kwa ajili ya sanduku hili kwamba nife, nikaungama pale dhambi zangu, nikasema sasa nife mikononi mwako. Hili sanduku leo nalivunja, nione kinachoendelea. Na mke wangu akaniambia kwa kwamba sanduku nimeligusa halina kitu chochote, zile fedha tuliziona zimejaa mle, hamna hata moja. Lile sanduku nikachukua nani nyundo, nikalishika, kweli halina kitu chochote, nikalibomoa, nikabomoa ile kufuli, nikalifungua. Nilipolifungua kweli hamna kitu chochote. Na nikaanza kujiuliza hasa nifanye nini? Mke wangu akaniambia kwa kwamba sana inawezekana lichukue, nenda kabisa kalipige pige kabisa kalitupe nje huko. Nikamwambia acha tu linani. Lile sanduku tulikuwa tukilitazama mle ndani tunaumia na mke wangu tunalia sana, tunasema kuwa kwamba nini hiki? Kwanza tu Mungu ametupigania sana. Kiwanja tulichokiuza ni hicho hiko hapo juu, ambao sasa tulienda kuchukua 300,000 kwa huyu bwana akatupatia, na mpaka sasa hivi bado hajakilipa. Maana tulimwambia kwa kwamba wewe tupatie hizo, alafu zingine utakuja tumalizie baadaye. Maana tulikuwa na malengo kabisa kwa kwamba tukichukua hizo tayari mambo yetu yatakuwa ameshafanikiwa na mambo ya kukaa hapa tena yalikuwa hayapo. Na kitu kikubwa walikuwa wameshatuelekeza kwamba kwanza majirani zenu wote ni wachawi wanawaloga. Kwa hiyo hawawapendi kabisa. Kwanza ile eneo wakiangalia mafanikio yako yale wanaona kuwa kwamba ni chuki. Kwa hiyo tunaomba kuwa kwamba ile sehemu hame, uza ile nyumba yako na eneo lako uende ukatafute sehemu nzuri. Kwa hiyo lile sanduku nikalivunja baada ya kumshirikisha Mungu sasa. Maana sasa tumerudi tena mikononi mwa Mungu upya. Nikalivunja, nilipolifunua hamna kitu chochote. Mke wangu ndio akaniambia kwamba nenda kalitupe nje, sitaki kuliona. Nikamwambia acha tu. Nikachukua nikamwambia kwa kwamba mimi hebu niliwekee vitabu vyangu vya kanisani. Nikachukua vitabu vyangu nikavipanga mle. Nikasema kama watalifuata usiku, mimi niko tayari kufa. Kama watakuja ni miujiza yao sijui ya nini watuue. Mimi nilikuwa nimeshajikatia tamaa kabisa, nasema kuwa kwamba sasa nimeibiwa pa kutosha, watakachonifanyia sasa mimi niko tayari. Mungu naomba unipokee, kwa vile nilitanga mbali kama mwana mpotevu. Lakini alipoazimia moyoni kurudi mikononi mwako, akasema kwa baba yangu kuna watumishi wengi wanakula na kusaza, kwa nini mimi napata maisha ya shida, natamani kula makombo ya nguruwe? Kwa hiyo alipoazimia na mimi nilipoazimia ya kwamba kama nimejiingiza mikono mwa shetani nimeteswa pa kutosha, sasa tumaini tena halipo huku, narudi kwa baba yangu aweze kunipokea. Lile sanduku nikalipangia vitabu mle, nikavifunika vile vitabu, nikawa nimeliacha hivyo. Tukaendelea na maisha. Sasa mimi nikawa na hofu, ile simu ukiwasha tu kama wamejua tayari wameshakupigia. Sasa Masai siku moja akawa amenipigia simu ya kunitisha, anasema kuwa kwamba umekataa maagizo ya wazee, muda wowote kinaweza kikakutokea kwako hapo, hasa wewe kama ukisikia kuwa kwamba muda wowote umekufa, ujue ni wazee wameshughulika hivyo. Kwa hiyo mimi nakuomba uendelee na wazee kuzungumza kitu gani wanachokihitaji. Akaniuliza, kwani sanduku silimo humo ndani? Fedha ziziko humo, kwani shida iko wapi?
Nikasema fedha sijaona hata kidogo, na sanduku nimeshalifunua. Akashangaa sana, akasema umelifunuaje sanduku bila kupata maelekezo? Nikasema kwa nguvu ya Mungu. Sasa na mimi nimeanza kuwa jasiri. Nasema kwa nguvu ya Mungu sasa nimerudi kumtumikia Mungu wangu. Mimi niko tayari kufa kwa ajili ya kazi ya Mungu na kwa ajili ya maisha yangu. Aliongea maneno makali sana, nikamkatia na simu pale. Akatuma message ile nilikuwa sizisomi, najua tu kwa kwamba nikiona tu ka ujumbe pale juu najua ni namba ya Masai, nazikansel zile message. Basi sijui kilichoendelea wenyewe sasa, lakini Suleiman naye huyu aliyeletwa kutoka Dodoma akawa ananipigia sana, anasema sasa mimi sina nauli huku, nataka nirudi nyumbani. Sijibu kitu chochote. Kazi yangu ikawa ni kuzima simu na kuwasha dakika mbili, nikiona mtu ananitafuta naongea naye. Lakini wakati huo message zinaingia za kutisha kwamba utaona sasa wazee watakachokufanyia na mambo mengine ya vitisho. Mimi nikasema kwamba kama wataniua, Kristo naomba unipokee, kwa sababu nilitanga mbali mimi mwenyewe sasa na nimerudi mikononi mwako. Naomba unisamehe kwa yale niliyotenda, sasa nipokee tena upya, nimeanza maisha yangu haya. Kwa kweli nilikaa sasa, baada ya mwezi wa 4 Pasaka imeisha, nikaona hapa niondoke kwanza. Nikawa nimepata safari sasa ya kwenda nyumbani Kahama. Lile sanduku nikasema hili sanduku lisiendelee kuonekana humu. Nikalibebea nguo zangu nikaondoka nalo kijijini. Nimeenda kuliacha huko toka mwezi wa 4 niko kule, nimerudi juzi mwezi wa 9 huu mwanzoni mwanzoni mwa tarehe ndio nikaliacha kule. Na kitu kikubwa alichokuwa ananifuatilia Masai, ilifika mpaka mahali ananiuliza uko wenu ukoje kule, jina la mama yako likoje, jina la babu yako. Niliwahi kumtumia majina yote kwamba mama yangu anaitwa fulani fulani na baba yangu anaitwa fulani fulani. Sasa sikujua kwamba alikuwa na maana ipi. Kumbe walikuwa wanatafuta mtandao kwamba na kule waanze kufanya kazi, kwa vile walishaona kuwa kwamba huyu wakati wowote anaweza akasafia akaenda kule, tukaanze kumaliza zile mali za kule. Kwa hiyo wale watu nikawa nimeachana nao hivyo, na nikawa sasa mara wakati mwingine nawadanganya, nawaambia bwana, niko kwenye msiba mahali hapa, sijui sasa hivi niacheni kwanza, lakini matokeo yake nikawa nimeachana nao hivyo. Sasa wakawa ni kazi tu ya kubadilisha namba kunipigia, lakini mpaka sasa hivi namshukuru Mungu. Sasa nimekaa Kahama kule, hawakunisumbua sana, na mpaka dakika hii, mpaka simu yangu sasa inakuwa wazi masaa yote na sina hofu yoyote, na tayari nimeshagundua Mungu alicho nipatia angalizo kwamba eneo lipo na nyumba yangu ipo, lakini tu ni kiwanja hiko ambazo nilianza ukiuza, ambao sasa nilikiuza kiwanja kimoja, lakini eneo langu ndio hili bado lipo na nyumba bado ipo na maisha ndio yanaendelea na utumishi wa Mungu bado unaendelea. Kwa hiyo wale watu niliachana nao hivyo, lakini mpaka sasa nashukuru sana Mungu amenipigania. Ni namna gani Mungu anapotupigania? Kila kitu alikuwa nikikiingia hapa, Mungu ananizuia. Nikitaka kufanya hiki, Mungu ananizuia. Sasa mpaka sasa namshukuru sana Mungu na sitadhubutu. Shetani ana mtandao mkubwa na aliona madhaifu yangu yakoje, na akaona kabisa kwa kuniingilia kwamba hapa huyu lazima itawezekana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hatua mpaka hii kwamba Mungu amepigana na mimi, amezuia vitu vingi, eneo langu halijaenda, nyumba yangu sijaenda, watu wanaleta hela, lakini baadaye Mungu wanasema mimi sikuletei bwana, mimi mama sijui nimepata mgonjwa, sijui nimepata dharura. Kwa hiyo vile vitu mimi vilikuwa vinanikosesha amani kwa kwamba mbona hela nataka kupata, lakini kumbe ilikuwa ni mtego wa shetani ambao nilikuwa nimejiingiza pasipo kujua. Sasa tambua wewe msikilizaji na mtazamaji ya kwamba unapoonyeshwa fahari hii ya ulimwengu, ninaomba uachane nayo. Yesu akapandishwa ile Mathayo 4, akapandishwa na Roho pale nyikani. Shetani akaenda kumjaribu, anamwambia tazama hizi miliki zote ukinisujudia tu nitakupatia. Yesu akasema kwamba hii haitawezekana. Kwa hiyo hebu tujifunze na sisi hapo kwamba shetani anapoleta majaribu, hebu tuwe wepesi sana wa kukimbia kumuita Mungu ili aweze kutusaidia. Na hili ndio litakuwa kila mmoja anaposikia kwa jaribu hili lililonipata, tutambue ya kwamba Mungu tunapomwacha, yani Mungu naye anasikiliza kuwa kwamba ni kipi ulichochagua katika maisha yako. Mimi nimeteswa na shetani, lakini nashukuru Mungu kwamba Hawajanijeruhi, zile tabu tu za kuniyumbisha huku na huku, na pesa zangu wamechukua, japo wameniachia madeni, lakini namshukuru Mungu kwa kwamba eneo langu lipo na nyumba yangu ipo na familia yangu tunaendelea nao vizuri. Kwa hiyo hilo ndio jambo Mungu amenipigania, na ninaomba kabisa kwa kwamba Mungu aendelee kuniumbia moyo mpya tena na maisha yangu mapya, niendelee kumtegemea. Kumbe unapolazimisha kitu kwamba ukipate kwa muda huo upate mafanikio, kumbe Mungu huwa hapendi. Kila kinachotoka kwa Mungu ndio kizuri zaidi kuliko kuendelea kutegemea vitu ambavyo vya muovu, kitambo vitakupoteza na hutakuwa mwelekeo tena wa kuelekea mbinguni. Jambo kubwa, tumtegemee Mungu katika maisha yetu na tuendelee kumlilia Mungu. Kama yeye ana nafasi ya kutupatia hivyo vitu, magari na majumba, yeye ni mwaminifu, atatupatia tutakaposimama kwa uaminifu kwake.
Kwa kweli mtumishi wa Mungu mchungaji, mimi nikupatie sana pole kwa yote ambayo yameweza kukupata.
Asante sana.
Hakika ni makubwa sana. Na ni kama hasara kama kiasi gani hivi ambayo unaweza ukaitathmini kwa haraka haraka yani?
Hasara ambayo niliyoipoteza kabisa, tulikuja kupiga na mama kama 1,200,000. Ndiyo hiyo ambayo iliyotufanya mpaka sasa hivi tunawaza kwamba kuna madeni tunatakiwa tuyalipe, na watu wamekuwa akija hapa. Sasa mama tu anawaambia kwamba baba hayupo, subirini arudi. Sasa kuna mwingine anakuja tarehe hii ya mwisho wa mwezi huu, sielewi nitafanyaje, kwamba sina kitu na huyu mtu amekuja kudai hela yake, na kweli hela tulienda kuchukua na tukimdanganya kuwa kwamba kweli baba anaumwa, na yeye akawa mwaminifu akatoa pasenti yake. Na tena sasa kijana mmoja akanipatia fedha, anataka kwenda chuo, ndio anakuja mwisho wa mwezi huu. Sielewi kwamba nini Mungu atakachonipigania na nini kijana huyu nitakacho kwa nikimsaidia. Kwa hiyo ndio hiko ambacho walichoniachia hawa jamaa katika madeni hayo. Kwa kweli sasa hivi sioni usumbufu wowote, na maisha yangu yamerudi kumtegemea Mungu. Na kanisani baada waliponifuatia hiyo hela tukapiga piga mahesabu nao wakanifuata hapa nyumbani, nikamwambia kwamba hizo hela mimi nitarejesha. Kwa hiyo wanasubiria kuwa kwamba uaminifu wangu uko wapi. Tena ilikuwa ni kazi ya Mungu, watu wanatakiwa waende wakafanye kazi Musoma, Tanga. Sasa hiyo hela mimi mwenyewe nimekaa nayo. Sasa naogopa Mungu asije akanipa pigo fulani kwa ajili ya kutumia pesa ya Mungu, na mimi natakiwa nirudishe hiyo pesa. Sasa wananisikiliza kwamba inakuwaje hiyo fedha nitailipaje, lakini Mungu yupo, atanisaidia. Kama ameweza kunivusha mambo makubwa hivi, Mungu atafungua njia nyingine, na tayari na mimi sasa nimesharudi mikononi mwake, atafungua njia yeye mwenyewe niweze kumaliza hayo madeni.
Na kupitia yote ambayo yameweza kukupata, umegundua hasa kitu gani kikubwa ambacho ulikikosea ama ulikwama wapi mpaka kuingia kwenye mtego huu mchungaji?
Kitu nilichokigundua ni kwamba cha kwanza kuna mambo mawili. Cha kwanza, Masai nilipoanza kuongea naye, cha kwanza alinipatia vitu vya ajabu vinavyofanyika katika ndani ya nyumba yangu, kwamba watoto kupandisha mapepo na kuwa yani wanachezewa ovyo. Cha kwanza ndio hiko kuwa kwamba nikaamini na nikatumainia kuwa kwamba iko kweli kwangu, sitaki nikione. Cha pili ni hali ya kifedha. Hiyo ndio inisababisha inipeleke mbali zaidi. Unajua jaribu linakuja kulingana na wewe mwenyewe, mawazo yako ulivyoelekeza, kwamba kifedha niko chini sana. Ndio maana walipokuja kwa matumaini ya fedha, mbona hawakuja kwa matumaini ya kwamba tukupe mke? Lakini walikuja kwa matumaini ya kwamba huyu mtu shida yake ni fedha, na akiangalia kuwa kwamba mbele yake kuna harusi ya mwanae na zinatakiwa milioni 5. Sasa huyu bwana tukiingia kwa hili lazima tu atakubaliana na masharti yetu. Kwa hiyo ndio maana nikajiingiza kwa hilo, nikagundua kabisa kuwa kwamba kwa haya hili la watoto wangu kuugua, pandisha mapepo pamoja na kifedha, Hapo ndio nilijikuta kuwa kwamba mimi mwenyewe nimejiingiza pasipo kujua, nikajua kuwa kuna tumaini, kumbe hamna.
Na unadhani baada ya yote hayo ambayo yameweza kutokea na mpaka yameweza kufikia hapa alipofikia, kuna nguvu za giza zozote ambazo wale mabwana walikuwa wanazitumia, ama pengine ni ujanja ujanja tu ambao walikuwa wanautumia kukutapeli?
Kwa kweli walikuwa wanatumia nguvu za giza. Kwanza mimi yale madawa ndio yalikuwa yananichanganya sana. Yaani nilikuwa naweweseka na kuota ndoto mbaya. Yaani niseme tu kwa kwamba ndugu watazamaji na wasikilizaji, kwamba mimi ningeendelea nao wale jamaa mpaka sasa hivi, kuna mawili. Aidha ningekuwa nimeshafilisika hapa, au aidha ningekuwa nimeshalala umauti. Maana hali yangu niliona kabisa kuwa kwamba sasa inaenda mbali. Nilikuwa naongea peke yangu, nilikuwa nahangaika sijui nifanyeje, nilikuwa ni mtu wa kulia kila siku. Kwa hiyo yale madawa tu yani ile simu sijui walikuwa wameifanyia connection hivi. Yani wakinipigia tu tayari mwili wote yani unakuwa umechafuka. Nikaona kabisa hapa kuwa kwamba nguvu za giza nazo zinaendelea. Yale maudi yale sijui na kuoshwa madawa yale. Na walikuwa wananipatia madawa sijui makaratasi yameandikwa Kiislamu, wananiambia kuwa kwamba nenda kachome ndani, kachome na nje, halafu chukua dawa hii nenda kazungushe kwenye eneo, wakanipatia, nikaja nikachimbia chupa fulani hapa chini hapa, wananiambia kuwa kwamba hii dawa wanakoingilia wateja, mteja anapofika tu ananipenda eneo pasipo kunani. Sasa lazima nguvu za giza nazo zilikuwa zinatumika sana. Kwa hiyo nimetumika kwa muda mfupi, lakini maisha nimeona ni mabaya sana katika kwangu, kwa sababu tu walikuwa wanatumia nguvu za giza, walikuwa wanatumia mambo mengi katika ya kidawa, na mimi nilikuwa nimeshamwacha Mungu kabisa na sishirikiani naye hata hivyo. Lakini na hata Mungu kumwacha, yeye alikuwa bado anazuia vitu vingi sana mpaka kufikia hapa. La sivyo Mungu angeniacha, hili eneo lingekuwa limeshapotea. Pamoja na Mungu kwamba nilimwacha, lakini Mungu amenipigania sana. Nimeona mambo makuu aliyonitendea, japo nilikuwa mimi mwenyewe nimechagua maisha ya kuingia kwenye mikono ya shetani, lakini Mungu alikuwa ni mwaminifu kwangu. Sasa ninashukuru sana kwa hiyo. Kwa hiyo najaribu kuwasihi wapendwa, marafiki na ndugu kwamba inapofikia hivyo ukaingia kwenye mikono ya shetani ukajua ya kwamba utapata mafanikio, ni kwamba utayapata mafanikio lakini utateseka sana, tofauti na kwamba mali yote inatoka kwa Mungu. Mali ya Mungu ni kwamba ina amani kabisa. Kwa hiyo mimi nimepata changamoto hii ikiwa kama mchungaji Majimbo, na nikitegemea kwamba mafanikio, kumbe mafanikio kwangu yakawa ni hamna kabisa. Kwa hiyo ndugu watazamaji, ninawasihi sana ya kuwa jambo hili liweze liwe fundisho kwa mwingine. Ushuhuda huu ukawe ni wa kumfundisha mwingine ambaye yumo ndani ya kanisa au ambaye hayumo ndani ya kanisa, aweze kuelewa jinsi shetani anavyotesa. Mimi ningepoteza maisha au ningepoteza mali zangu, na hasa jambo kubwa ningepoteza maisha yangu, kwa sababu ningelikuwa sipo sehemu hii, halafu ningelikuwa nimeshauza kila kitu hapa. Leo ningeenda kuishi wapi? Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, amenipigania, amekuwa pamoja na mimi, na mpaka sasa niko kwenye himaya, na mimi sasa nimeanza maisha upya ya kumtegemea Mungu katika maisha yangu. Hofu yangu tu bado inanipa changamoto kwa ajili ya kumaliza haya madeni, lakini kwa vile Mungu ameniokoa kwenye makucha ya shetani, sasa ninaomba Mungu tu atanisaidia tena, aweze kunisaidia niweze kumaliza haya madeni. Lakini Mungu mimi sitamwacha tena. Nimeona mengi ambayo shetani alionifanyia. Kwanza amenipa hofu ya kumtumikia Mungu, na nikitegemea kuwa kwamba eti nikipata mali hiyo ndio nitamtumikia. Rizika na kitu ambacho unacho wewe mwenyewe alichokupatia Mungu. Lakini tofauti na hapo utalazimisha kuvuna vingi, kumbe vingi ni vinatoka kwa yule mwovu. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana na atubariki sana katika ushuhuda huu tunapousikia na tunapoangalia, ili liwe fundisho kwa mwingine. Msikimbilie vitu ambavyo havijatoka kwa Mungu, tukimbilie vile tu ambavyo vinavyotoka kwa Mungu. Mungu anapotupatia ndio hivyo tuweze kuvitegemea Katika maisha yake.
Sawa sawa. Na hivi kwa namna yote ile ulijaribu kutafuta msaada wa kisheria, swala la kisheria nikimaanisha kwamba kwa ajili ya kuwafuatilia hawa watu pengine uweze kufahamu wako wapi ili waweze kutiwa nguvuni kutokana na swala hili la utapeli ambao wamelifanya, ama haukuwahi kufuatilia kabisa?
Baada ya hapo sasa mimi nilipoona mambo yamekuwa hivyo, moja kwa moja mimi nilianza kulia tu kwa kwamba nimemwacha Mungu, ndio maana yamenitokea haya. Na wengi wamenishauri, hasa wamenishauri watu kutoka kanisani, wakaniambia tu kwa kwamba maadamu imekuwa hivyo, wewe cha kufanya lia na Mungu tu kwamba zile fedha si wamezitumia wenyewe, kwamba wazirudishe, kwamba Mungu utakapomwambia na kuleta maombi thabiti mbele yao kwamba lazima zile fedha watazirudisha, kwa sababu ile fedha ilikuwa ni mali ya Mungu. Sasa watu wananipa ushauri, lakini ushauri wa kusema kwamba niwafuatilie, wengine kweli wananiambia kwamba labda wafuatilie. Sasa hapo nimeshafuta namba zao, siwezi tena kuwapata. Na huyu Masai anakaa Kiteto, huyu mwingine anakaa Dodoma hapa. Sasa sina jinsi tena ya kusema kwamba niwafuatie, na mimi niliona kwamba hata nikiendelea kuwafuatia ni usumbufu tu. Kwanza wameshanipotezea muda, nimemaliza mali zangu nyingi, pesa zangu nyingi, halafu tena nianze kufuatilia mtu tena kwa ajili ya mambo ambayo hayajulikani. Mimi mwenyewe tu najua kuwa kwamba nimetenda dhambi. Sasa nirudi tu mikononi mwa Kristo ili Kristo aendelee kunisamehe zaidi kuliko kuanza kufuatilia ujinga ambao nimejiingiza mimi mwenyewe, halafu tena nianze kufuatilia vitu kama hivi. Kwa hiyo mimi nimeamua tu kurudi mikononi mwa Mungu na kuendelea. Mungu naomba anisamehe zaidi.
Bila shaka kuna watu wengine wengi ambao wanaendelea kutapeliwa kwa njia kama ambayo wewe umeweza kutapeliwa, ama kuna wengine wako sasa hivi kwenye mtego kama huo, hawajafahamu kwamba wapo kwenye mtego wa namna hiyo. Kupitia ushuhuda huu, na kitu gani cha kuambia watu kuhusiana na aina hii ya utapeli?
Yaani mimi ninachokizungumza tu ni kwamba mtu anapokuwa anasikiliza haya na kama alikuwa ameshaanza, hebu aweze kuacha mara moja. Vitu vyote vinatoka kwa Mungu, lakini tofauti na hapo utapoteza muda wako, utapoteza mali zako kwa ajili ya mafanikio ya kitambo. Tunaambiwa kuwa kwamba mbinguni ameandaliwa makao, lakini kama tunaamua kuchagua maisha ya kwamba tupate vitu vya duniani hapa, mbinguni tukose, ni sawa, lakini si ushauri huo. Ushauri ni kwamba lazima turudi kwa Mungu, tumtegemee Mungu katika maisha yetu. Uwe mpagani, huna dini, uwe wapi, lakini lazima umtegemee Mungu tu. Haya mengine sijui kwenda wapi na kukimbia kwa matabibu wasioeleweka, ni kwamba ni kusumbua akili yako na kusumbua maisha yako, maana hivyo ni vya kupita. Lakini kwa Mungu, utakaposimama kumtegemea Mungu, wewe ambaye unayesikia, kwa Mungu kuna mafanikio makubwa, lakini kwa shetani kunakuwa na hofu na madhara makubwa kama niliyoyaona na niliyoyapata.
Na unaeleza nini sasa wale ambao pengine kwa namna moja ama nyingine wanajikuta wameanguka kama wewe ambavyo ulianguka, ambao ni watumishi wa Mungu, wanamtegemea Mungu lakini bado hawaamini kwamba Mungu ana uwezo wa kuwafanikisha kwa asilimia zote, wanaamua kujaribu upande wa pili kidogo. Una ushauri gani kwao?
Mimi nawashauri, ushauri wangu mkubwa zaidi, nimeona mkono wa Mungu jinsi unavyookoa. Kama kuna mtu anakuwa na vitu na njia mbili, na aache kabisa, awe mikononi mwa Kristo na aendelee kumtegemea Kristo. Lakini kama anatafuta mafanikio ya hapa ulimwenguni halafu na ya mbinguni anayatafuta, yaani naomba ndugu mtazamaji na msikilizaji, naomba uache kabisa. Tumika mikononi mwa Kristo, maana huko ndio kuna uzima. Na huyo ndiye anasema kwamba iko siku pande itakapolia atawachukua wateule wake kwenda kupumzika. Lakini kazi ya shetani yeye kukutoa kwenye nuru na kukupeleka kwenye giza. Kwa hiyo ndugu wasikilizaji, mnaposikia, wachungaji wenzangu, mnaposikia kwa jambo hili limeniangusha, ninaomba wachungaji muwe na misimamo ya kuendelea kuliongoza kanisa na kuwa na misimamo ya kuwaelekeza washiriki wamtegemee sana Mungu.
katika maisha yetu. Ndio kitu kikubwa sana. Lakini tunapokuwa na changamoto zingine kwamba mafanikio ya duniani tunayapata na mafanikio ya mbinguni, acha Mungu atupatie mwenyewe kwa sababu tumesimama kwa ajili ya kumtegemea. Lakini tofauti na hapo ni kwamba wachungaji tutawapeleka washiriki tofauti na tofauti Mungu anavyotuagiza. Kwa hiyo tusimame kwa kumtegemea Mungu na kanisa la Mungu tuliongoze kama yeye anavyotuagiza.
Sawa. Ulitueleza hasara ambayo uliweza kuipata baada ya kuingia katika mikono ya hawa matapeli, lakini hebu tueleze pia mpaka kwa sasa ni kama kiasi gani, pesa kiasi gani ambayo unadaiwa, ambayo inakupatia shida sana, inakupatia pressure kuweza kuikamilisha, kuweza kuilipa.
Pesa inayonipa pressure sana kwanza ni pesa ya kanisani ambayo sasa ilifikia mpaka 480,000 ambayo nilikuwa ni wanawatumia wale jamaa. Alafu pesa nyingine ni ya huyu kijana ambaye yuko chuo na anategemea kwenda chuo mwezi unaokuja ambaye ni 300,000. Sasa hizo ndio zinanipa hofu sana. Acha hizi zingine 20,000 ngapi ngapi, hizo ndio zinanipa hofu sana mpaka sasa hivi. Na mwisho wa mwezi huyu kijana ananitumia message kila siku kwamba baba, nafikiri mimi imefika muda sina mahali pa kushika, sasa naomba uniandalie hizo hela ili kwamba nirudi chuo. Tofauti na hapo sijui itakuwaje.
Uliazima shilingi ngapi kwake?
Kwake niliazima 300,000. Na kanisani pale nilitumia kama 480,000. Kwa hiyo hivyo ninavyokaa hapa pamoja na maisha yangu, ndio hizo fedha zinanipa hofu sana katika maisha yangu na mpaka sasa hivi.
Na ulifahamu vipi kuhusiana na Jacktan Msafiri mpaka mwisho wa siku tunakuona ukiweza kutoa ushuhuda huu?
Nilifahamiana kupitia kwa yule kijana ambaye ulianza kuwasiliana naye, maana alikuja hapo nyumbani ndio akawa anaingia kwenye mtandao, ndio akaanza kuniambia sasa kuwa kwamba Patrick, naomba usikilize haya. Sasa nilipokuwa nikisikiliza jinsi wachungaji wanavyoangushwa na majaribu, kwa kweli nilitamani niache hata kula. Ndio maana nikatamani sana kuwa kwamba aha, kumbe haya aliyowapata wenzangu, kumbe na mimi limenipata hili. Nikaona moja kwa moja na mimi kwamba nikamwambia yule kijana kwamba hebu naomba na mimi niongee naye, na mimi ikiwezekana nitoe ushuhuda huu kama nilivyoumia mimi kwa ushuhuda wa wachungaji wenzangu walioangusha na mambo mbalimbali. Hebu na mimi niutoe ushuhuda ili iwe fundisho kwa mwingine anapotaka kufanya hiki naye aumie, ili kwamba aachane na vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Na unawaambia nini sasa wafuatiliaji wa Jacktan Msafiri, Promover TV na wasikilizaji wa redio kwa ujumla?
Cha kwanza nawaambia kabisa tusimame kumtegemea Mungu tu, hakuna kingine. Mimi nilipokuwa nasimama kumtegemea Mungu hakuna kitu chochote nilichokuwa na hofu. Lakini nilipoanza tu kumtegemea shetani, kwangu hofu ikawa nyingi mno. Na napaona kwangu hapa ni kama ni kaburi. Lakini nilipokuwa namtegemea Mungu, Mungu alikuwa ananilinda, alikuwa ananiongoza vizuri tu katika imani yangu na katika kumtumikia kwake. Sasa ninawaeleza kila mmoja anayetazama na anayesikiliza, kila mmoja amtegemee Mungu tu, hakuna nafasi nyingine. Ndio hiko ninachokitoa katika kwenye ushuhuda.
Basi kwa kumaliza, mtumishi wa Mungu, mimi nikupatie nafasi ya kujitambulisha tena, lakini pia uweze kutueleza unakopatikana ni wapi na utupatie hata mawasiliano yako ya simu kwa wale ambao wangependa kushauriana nawe kwa chochote kile kuhusiana na mapito yako. Karibu sana.
Okay. Mimi kama vile nilivyojitambulisha mara ya kwanza, mimi naitwa Patrick Masali Nyati. Kwa jina maarufu sana naitwa Mchungaji Majimbo. Ndio jina ambalo linalofahamika sana. Lakini vile vile napenda kutoa mawasiliano yangu ambao kila mmoja sasa atatamani kwamba aidha kunipa pole, aidha kupeana ushauri mwingine kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tuone kwa kwamba tunafanyaje na tunasimamaje katika mbele za Bwana. Namba yangu ambayo ninayotumia sasa hivi ni Airtel ni 0 683 350 333 ni 0683 35 0333 ndio namba yangu ambayo muda wote iko hewani nayo itumia. Siko tena na namba nyingine ambayo nayotumia, ni hiyo. Mawasiliano yangu ndio yako hapo. Napatikana, niko Dar es Salaam hapa maeneo ya Mbagala, alafu sehemu ya Saku. Kuna magari pale rangi tatu pale, ukifika pale unauliza magari ya Saku, unashuka pale container, alafu mtu anaweza akakupokea mara moja ukafika kwangu hapo. Ndio niko huko maeneo ya Saku.
Amina. Ubarikiwe sana mchungaji kwa ushuhuda wako na tukutakie kila la heri katika huduma yako.
Asante sana, shukuru.
Namna hiyo msikilizaji pamoja na mtazamaji mpendwa popote pale ulipo, ni kushukuru sana sana kwa muda wako kwa kuweza kufuatilia ushuhuda huu tangu ambapo tumeweza kuanza hadi sasa ambapo inabidi tufike tamati. Kazungumza mengi mtumishi wa Mungu, lakini bila shaka kuna vitu vingi ambavyo utakuwa umejifunza kupitia ushuhuda huu. Kumtegemea Mungu pekee inatosha kabisa, inatosha na hakuna hasara ukimtegemea Mungu. Mimi sina mengi ya kuzungumza, zaidi ya yote tu nikwambie kwamba unaweza ukashare ushuhuda huu. Hebu usaidia kusambaza kwa watu wengine wengi ili waweze kufikiwa na ujumbe huu na watu waweze kubadilika kupitia ujumbe ambao upo katika ushuhuda huu. Asante sana kwa wewe ambao umeweza kufuatilia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho. Ubarikiwe sana na tukutane katika ushuhuda mwingine. Lakini pia nikukumbushe kwamba kwa wewe ambaye una ushuhuda unaweza ukatutafuta ili tukupatie nafasi uweze kutoa ushuhuda wako. Yamkini una ushuhuda mkubwa kuliko wa mtumishi wa Mungu ambao ameweza kutoa hapa, ama unafanana, ama ushuhuda wowote ambao unaamini utaweza kuwabariki watu, unaweza ukanitafuta katika mawasiliano ambayo nitayataja hapa. Lakini pia nikukumbushe kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, jina ni lile lile Promover TV, PROMOVER TV. Ukisubscribe hapo katika channel yetu, hakikisha pia unabonyeza alama ya kengele kisha neno all ili kupata taarifa zote tutakapoweka ushuhuda mwingine mpya. Na kwa mawasiliano ni yale yale, unaweza ukatumia nambari za 0766 29 43 35. Namba ni hizo 0766 29 43 35. Kupitia hizo nambari tutawasiliana. Asante kwa muda wako na wakati wote. Mimi ambaye nilikuwa nazungumza hapa nyuma ya kamera, jina langu ni Jacktan Msafiri, Dokta wa Roho. Asante kwa muda wako na endelea kutufuatilia. Bye bye.